Hizi picha ambazo zimeonekana zikitrend zinazomwonyesha mdada kuitwa Vanilla pamoja na handsome boy la dunia zimewaacha watu midomo wazi, kwa sababu huyu huyu Vanilla huyu ndiye aliyekuwa akijifanya ni mdada piskali kuliko wanawake wote. Lakini licha ya hivyo alikuwa hasa akijisifia na kujivunia sana kuhusiana na rangi aliyojaliwa, rangi nyeupe, mashallah. Sasa nikukaribishe mdau mkubwa wa Bongo Jojo, karibu sana Bongo Jojo, sehemu pekee ambapo unapata update zote na trending story zote ndani na nje ya mipaka. Sasa tumia sekunde yako moja tu kusubscribe ili ujihakikishie kwamba unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata notification zote mara baada ya kubofya kengele, ili uweze kutana on notification, ili uweze kupokea taarifa zote punde tu tunapodondosha video mpya hapa ndani. Yes. Sasa huyu huyu Vanilla ndiye ambaye ameruka kwenye interview nyingi na ametrend katika upepo hivi karibuni akizungumza na kuwachalua ama kuwachamba wadada ambao wanaonekana wana mionekano ya rangi nyeusi, jambo ambalo limewakela sana wadada wengi. Wametokea wadada kadha wa kadha ambao hasa ukiwaangalia naturally ni weusi na wamekuja na wakambeza na kumuona kama mpuuzi tu, lakini pia wapo wengine ambao wamefunua mafaili na kufichua picha zake za zamani ambazo anadaiwa huyu huyu Vanilla alikuwa ni mweusi ti. Sasa sijui kama ni za kweli, lakini Vanilla mwenyewe alipoulizwa alizikana zile picha na akasema kwamba ni AI. Sasa sijajua kama hizi picha kweli ni AI ama zina ukweli ndani yake, labda wewe shabiki useme. Lakini pia una maoni gani juu ya huu msimamo wa Vanilla? Lakini pia kubwa hasa ambalo nimekuja nalo leo ni kwamba huyu Vanilla ameonekana kuingia katika huba zito na mchekeshaji wa kiume ambaye ni teammate wa Anko Nzala, huyu bwana mdogo wa kuitwa Handsome Boy la Dunia. Sasa ukiangalia hizi picha zinaonyesha kabisa kwamba hawa ni wapenzi, si kama walikuwa kwenye acting ama kwenye labda location ama set. No, hii inaonyesha kabisa kwamba ni wapenzi. Sasa watu wamemjia juu na kumshambulia kwamba huyu ndo aliyekuwa akiwachamba wanaume weusi na wanawake weusi. Sasa inakuwaje ameolewa na Handsome Boy? Ama kwa sababu yeye ni mtu wa maokoto, amekaa kama danga fulani hivi, ndio maana hachagui wala habagui. Sasa haya watu wengi wamesema kwamba ni makubwa. Sijajua kwa upande wako shabiki yetu unazungumziaje kuhusiana na huyu Vanilla kuwa kwenye mahusiano na Handsome Boy la Dunia. Tuandikie maoni yako hapa hivi kwenye comment section, alafu tutaweza kupita nao katika next video. Lakini pia nikukumbushe tu usisahau kabisa kabisa kusubscribe, lakini utakometisha zaidi kama ukiamua kushare na kulike video hii hapa hivi ili iweze kuwafikia wengi zaidi.